Hizi ni ripoti kutoka Kariakoo, Dar es Salaam, ambapo leo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2024 ule mgomo ambao ulitangazwa na wafanyabiashara wa maduka Kariakoo umefanyika rasmi asubuhi ya leo ikiwa ni Jumatatu adhimu kweli kweli. Lakini kwa Kariakoo biashara zimefungwa, hakuna mfanyabiashara ambaye anaendelea na shughuli zake za kila siku kama ambavyo tumezoea Kariakoo huwa inavyokuwa. Ukipita namna ambavyo muonekano wa Kariakoo ulivyo kwa leo, wafanyabiashara wameketi nje ya maduka yao ikiwa ni sehemu ya kushinikiza kile ambacho wanataka kifanyike na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Isipokuwa wafanyabiashara wadogo wadogo, yani machinga ndio ambao wanaendelea na biashara zao kama kawaida. Na picha ya ngavu kupitia Kitenge TV unaona namna ambavyo wafanyabiashara wadogo wadogo wakiwa wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Lakini kwa wafanyabiashara wa maduka, kwao leo ni siku ambayo imesimama na maduka yamefungwa wakishinikiza kile ambacho serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatakiwa kukifanya. Lakini kwa taarifa ambazo wengi wanazungumza, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila yuko mbioni kufika hapa kwa ajili ya kutatua kile ambacho wafanyabiashara wengi wa Kariakoo wanatamani kitokee. Naitwa Diego Pecha na kupa Zuberi Sotman, hii ni Kitenge TV na hizi ni ripoti kutoka Kariakoo, Dar es Salaam. Huu mgomo unasababishwa na nini kwa wafanyabiashara?
Mimi nimekuwa nikiangalia tu kwenye mitandao na mimi binafsi sikuwa na taarifa ambayo ni ya moja kwa moja kwamba kutakuwa na mgomo. Lakini nimeona kwenye mitandao ya WhatsApp, Instagram huko ndo nimekutana na hizo habari kwamba kutakuwa na mgomo wa siku 3 kwa wafanyabiashara. Yote wanashinikiza serikali kuangalia swala la TRA. TRA imekuwa kama ni gumzo sana kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo yani imekuwa kama changamoto kwa wafanyabiashara ukilinganisha na juzi kuna bajeti imetajwa kwamba faini ya mtu akikamatwa kama hajatoa risiti, mfanyabiashara akikamatwa hajatoa risiti, faini inakuwa ni kubwa mno kiasi kwamba kama una kamtaji kako ka milioni 9 milioni 8, ina maana unakuwa umefunga duka.
Faini bei gani?
Faini nimeona ilivyokuwa imeandikwa, mimi sijafuatilia swala bungeni walivyokuwa wamezungumza bajeti, lakini kwa mitandao ya kijamii nilivyoona imeandikwa ni milioni 15 kama sio 16 hivi. Umeona kitu ambacho ukiangalia hata kwenye, yani hata gari yenyewe milioni 200 inapigwa faini 30,000, lakini sasa kwenye duka una duka la milioni 10 12 unapigwa faini milioni 15, kitu ambacho wafanyabiashara wengi hawataki.
Utafunga maduka.
Umeona? Utafunga, inabidi mkabidhi yule anayetaka faini, umpe duka auze apate hela ajilipe bosi. Umeona? Kwa hiyo mimi nimekuja nimekuta watu wamefunga, kwa hiyo ilikuwa sina namna. Kwa hiyo mimi nilikuwa nifunge kwa sababu huwezi jua utaratibu unaoendelea. Mimi sina utaratibu wote ambao nilikuwa naujua mpaka sasa hivi, mpaka unavyoona maduka yote hivi unavyoona kote huko kumefungwa, ni kwa sababu na mimi nimekuta wamefunga na mimi nikafunga.
Sawa.
Ndio.
Rai yenu kwa serikali ni ipi? Nini ambacho mnatamani serikali ifanye ili mambo yawe sawa?
Tunachoomba tu kwa serikali ni kwamba waangalie tu ile swala kwa upande wa pili, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara. Umeona, sisi tuko kama wananchi wengine. Umeona kwamba tunategemeana, tunaishi kwa kutegemea, tunaitegemea serikali, serikali inatutegemea. Sasa hivi leo hii soko la Kariakoo limefungwa, serikali inakosa mapato kwa leo. Ni kiasi kikubwa sana serikali inaingia hasara, na hilo halipingwi na mtu yoyote. Umeona, hatuna maana kwamba kwa sababu ni sehemu pekee ambayo pengine inaingiza mapato kuliko sehemu nyingine kwenye swala la maduka, lakini naamini serikali wenyewe wanajua kwamba hii sehemu ni sehemu ambayo ni kubwa na inapendwa na watu wengi na ndio inaingiza kipato kikubwa serikalini. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sisi kama wafanyabiashara watusaidie kuangalia namna ya kubalance angalau hata kwenye faini, kwa sababu unakumbuka miaka ya nyuma ilikuwa milioni 3, bado tu ilikuwa nyingi pia, kwa sababu unajua, sikiza nikwambie kitu, sisi tunauza TV 150,000 wa boss, afu unakuja kulipa faini milioni 3. Kwa hiyo ni kitu mpaka uje uipate hiyo faida yenyewe unapata 10,000 15,000. Kwa hiyo mpaka uje upate hela ya kulipa faini yenyewe sio leo, na maana mzigo utauzia TRA. Mizigo mingi inauzia TRA.
Kwa hiyo inabidi uuze TV kama 5 hivi kwa ile kutafuta faini.
Yaani upate tu faini ya kulipa afu ndo uanze kutafuta sasa hela yako, bado hujadaiwa kodi ya nyumba, bado hujaenda kulipa nani leseni ya biashara, kwa sababu nayo inalipiwa pia ukiacha risiti. Kwa hiyo vitu ni vingi kiasi kwamba inakupelekea hata wewe mwenyewe mfanyabiashara unaweza ukaona ufunge duka. Wapo wengi wamefunga maduka ili na 100% nalo na uhakika nalo. Wapo wengi wamefunga.
Tunaona hata maduka hapa frames zimefungwa. Unaona wafanyabiashara wamekaa nje.
Na wamekaa nje kwa sababu wanajua tu kabisa kwamba wanachotaka wao ni anachokitaka yule, anachokitaka yule ndo anachokitaka yule, na wengine wote ndo wanachokitaka kifanyike. Ina maana ingelikuwa ni mimi nataka kwamba serikali watuangalie kwa upande wa pili, kilichokuwa kinafuata ni nini? Ningefunga peke yangu. Umeona? Lakini pia sijafunga peke yangu, wamefunga watu wengi. Watu wengi waliofunga, ina maana kwamba wao wenyewe wanaiomba serikali iwasaidie kuangalia namna TRA. Sana sana mimi nachoona sio wanaita nini task force, task force wanajua wanavyotamka. Mimi hata hivyo hivyo ndio wao wenyewe ndio wanachofanyaje, wanacho Lilia kwamba ile kikosi mwaka jana kulikuwa na mgomo kama hivi, watu walikuwa wamefunga maduka, na walipokuwa wamefunga maduka ilikuja viongozi, walikuja waziri mkuu mheshimiwa alikuja akaongea na wafanyabiashara na viongozi, wakatengeneza kikosi kwa ajili ya kufuatilia ni vipi tunaweza tukalitatua ile tatizo.
Task force.
Na ile kamati iliyoundwa ilifanya kazi vizuri, japo mimi sikufuatilia kujua kilikoishia ni wapi, ila kulikuwa ile kamata kamata kama mwanzo ilikuwa haipo, ila kama wiki mbili nyuma imerudi sasa. Sijajua kilichokuwa kimefanyika ni nini, lakini baada ya ile kurudi imekuwa ni changamoto kubwa sana. Umeshaona ehe. Kwa hiyo yani kilio kikubwa ni kwenye swala la kodi. Kodi naona imekuwa, kodi zimekuwa nyingi kiasi kwamba wafanyabiashara wanashindwa kufanya biashara zao na kukizi mahitaji yao. Ndio.
Mimi nikushukuru sana. Na poleni pia.
Asante sana. Tunashukuru
Siku itakuwa ndefu sana.
Sio leo tu, kwanza mimi natamani hata, yani sijui, natamani hata ingeishia sasa hivi tu nifungue duka tu nifanye biashara, kwa sababu nimekuja Kariakoo nimetumia nauli, narudi tena nyumbani natumia nauli, so inakuwa ni yani napata wakati mgumu sana kutumia hela bila kuingiza hela. Kwa hiyo inaniuma sana, ila natamani tungefungua hata sasa hivi. Mimi naiomba serikali mpaka sasa hivi, na ndio kilio changu mimi kila siku huwa naomba serikali wasifanye kitu kwa sababu labda wanajua tu kabisa tutalipeleka litapokelewa. Wajua imekuwa na ile kasumba kwamba ili hawa tunawapelekea tu litapokelewa. Ile kitu haipendezi. Sisi wenyewe tumeona Kenya kinachoendelea, hatupendezwi nalo, hatupendi kuona kile kinachoendelea Kenya, kwa sababu watu wanaumia, mali za watu zinaharibika. Binafsi mimi sipendi, leo inaniuma sana. Umeona, lakini ni pale kiongozi ukitoka tu ukiwaambia ndugu wananchi, mimi nawapenda wananchi wangu, naomba muwe wavumilivu, binadamu ni wasikivu sana, naombeni muwe wavumilivu kwenye hili swala, tutalifanyia kazi ndani ya muda mchache, mtakuwa vizuri. Kwa hiyo naamini serikali ikiingilia fronti bila kuangalia kwamba watu wamegoma na nini, wasiangalie hilo kwamba alianzisha mgomo ni nani, sio wapi. Hilo swala kuangalia, cha kuangalia ni sasa tunawasaidiaje wale wananchi. Tunapofunga duka tumeathiri watu kama 4 5 huku nyuma. Kuna mama ntilia alitegemea kuniuzia mimi. Kuna mwenye daladala atakiwa kesho anipakize, hata nipakiza tena. Kuna mwingine wala wao machinga alitegemea hata kuna mawinga. Wote hao leo wanaenda kulala njaa. Sio mimi tu peke yangu mwenye duka. Umeona, ila wengi wanaenda kulala njaa kwa sababu ya maduka kufungwa. Na ni wengi sana leo Kariakoo watalia. Na wataibiwa wengi sana, naamini hivyo. Sababu wengi wao hawana hela. Watakachokifanya ni kunyonga watu tu jioni, wanarudi manyumbani wavizie. Kitu ambacho sheria yetu na serikali yetu haitaki, hairuhusu. Umeona, sisi tunataka tuijenge nchi yetu, tuipende nchi yetu na tuitumikie vizuri na kuwalinda raia na mali zao.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Hayo ni maoni ya mfanyabiashara ambaye na yeye ni mmoja ya wafanyabiashara ambao wamefunga duka lake kwa ajili ya mgomo wa leo kushinikiza kile ambacho serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapaswa kufanya. Sina la ziada, mimi naitwa Diego Peter na kupa Zuberi Sotman. Hii ni Kitenge TV na hapa ni Kariakoo.